Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Aha. Clouds hawana jambo dogo.
Au msika ndo kaomba. Yote inawezekana, nitengenezeni hiki. Yote inawezekana. Lakini kumbe ni kitu kikubwa sana. Inaonekana ni kitu kikubwa zaidi, yani watu imebidi wakichukulie kwa ukubwa sana. Huenda pia hata familia yake Mwijaku inaweza kafanya tukio kwa ajili ya kitendo kile ambacho siku ya jana inaweza kuonekana tu kutajwa ndugu yetu kipenzi Mwijaku, Baton Mwemba Baton, Mwemba Baton Mwemba, hongera sana kwa watu wamfanyia party tofauti.
Mwijaku.
Mke wake pia aliweza kufurahia kutambulika. Ndio maana Clouds jana waliposta kusema kama Mwijaku hatolala, atakuwa analala usingizi wa mang'amng'amu, analala anashtuka, naam, akaambia anaitwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia.
Asante mama. Asante mama. Anasemaje?
Nina jambo moja zuri sana.
Wacha tuwasikilizishie hapa. Mwijaku alivyosema asante mama.
Haitakuwa hapo kwake.
Alitoa?
Haipo hapo.
Jaipost kumbe.
Okay.
Okay, sasa bwana Mwijaku baada ya kupewa ya kutajwa jina na rais jana, Clouds bwana imeamua kumtengenezea tuzo.
Sawa? Chapu na mara moja.
Imeamua kumtengenezea tuzo
Chapu mara moja, yani haraka haraka.
ya na hiki na hii wanaita ni kutoka kwenye kipindi, yani wale washiriki ya leo tena watangazaji
Leo tena.
leo tena kwenye kipindi kile cha pale Clouds ambacho Mwijaku anafanyia hapo kazi. So ametengeneza hapa, anasema kwamba tuzo ya nini
MC, ni MC, M Crowd Sania.
sijui M Crowd Sisania. Anasema kwamba kutambuliwa na Rais Mwijaku, au tunasema sasa tuzo ya kutambuliwa na Rais Mwijaku,
Sawa? Sawa sawa.
tuzo ya kutambuliwa na rais. Alafu hapa chini kuna maandishi kwamba hongera kwa kutambuliwa na Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kukutaja kwa jina kabisa. Wakanukuu, shukrani pia ziende kwa ndugu yetu Mwijaku. Anasema wakaendelea kwa kusema mwisho hapo ni mwisho wa kunukuu. Shukrani pia ziende kwa ndugu yetu, walikuwa wamekosea kipenzi.
Mwijaku.
Ndugu yetu kipenzi Mwijaku.
Sawa?
Wanaendelea kwa kusema kwamba haya ni mafanikio makubwa sana Mwijaku. Haya ni mafanikio makubwa sana Mwijaku.
Okay?
Mwijaku yuko amezibeba.
Kwa manake wamebidi wampongeze. Kwa media kama media imeona ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo hata Mwijaku akienda kufurahia kama media imekaa ikatafakari, aisee, kwa hatua hii inaendelea kutuhamisi. Unajua iko hivi. Mwijaku ni mfanyakazi wa Clouds. Halafu katambulika watu manake ni mfanyakazi wa wapi wa Clouds, manake pia anazidi kwa jina anazidi kukua. Kwa Mwijaku pia amebidi apewe heshima na Clouds yenyewe kwamba aisee, umefanya kitu kizuri sana kuweza kutambulika mpaka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Tayari sana aisee.
Mwijaku akaja akasema mimi ni msemaji sana, lakini leo sina maneno ya kusema. Mimi ni msemaji sana, lakini leo sina maneno ya kusema.
Sina la kusema. Sawa?
Na kushukuru Mungu leo nimetunukiwa tuzo ya heshima kwa kutajwa na Rais wa Tanzania.
Sawa?
Leo nimetunukiwa tuzo ya heshima kwa kutajwa na Rais wa Tanzania. Clouds FM shukrani. Clouds TV ni shukrani. Gea Habibi shukrani. Dahu shukrani. Jose shukrani. Profu Paparazi shukrani. Shukrani sana.
Watu wote.
Pia hapa akaja akasema kwamba anasema anaitwa Chege. Chege Mazuku from Luhangwa, Lindi huku Tanzania. Nataka kuongea na wewe brother juu ya wewe kutajwa na mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Hassan Suluhu. Huo ndo muda wa wewe kujitafakari dhidi ya hicho unachokifanya kwenye tasnia yako. Hiyo ulikuwa kwamba kwenye tasnia yako hiyo uliyokuwa nayo. Anasema usitumie vibaya. Wewe ni kioo cha jamii. Yale mambo yako yote ya kupigizana makelele, lugha za ovyo ovyo, unatakiwa kuachana nayo kabisa. Maana mama nakuona na kuanzia leo na uhakika na kufuatilia. Fanya mambo mazuri, uwe mfano wa kuigwa. Kazi iendelee. Tuchape kazi.
Hapa ni kazi. Kwa hiyo manake anamshauri ya kabisa.
So hapa amemwambia achana babu unaofanya
Mwenyewe ni mtu ambaye naweza nikiambiwa kwanza unamshauri nini Mwijaku? Kwa sababu jana ameweza kupewa heshima kutajwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi naweza kumwambia Mwijaku aache maneno maneno, asio anaongea ongea vitu vingine visivyokuwa na maana. Unaweza kugombanisha hata unasema Mbino ni mchawi, mara nikuta paka nne kwangu pale kachinja, paka weusi, mara wanailizi wameshika, wengine wanapete mkononi. Sasa yote yale kwa sasa huyu sasa kwendo nimpe kweli ile wilaya kweli ya Hai kweli? Au nitafute mtu mwingine? Kwa sababu inabidi unafuatilia maisha yako, unakuwa unaangalia huyu alipita wapi, anafanya hiki na kile. Kwa lazima kidogo uonyeshe kutulia. Usio na papala kwenye maisha. Tulia kabisa, fanya vitu ambavyo vinaeleweka. Kama unaongea basi ongea fact. Mwijaku umesoma sawa na una vitu vingi vya kuweza kuwakilisha kwenye jamii, kwa hiyo inabidi utulie. Usiongee kuvuka mipaka, usiongee nini. Yaani kwa kwenye mstari, baki tu kwenye njia. Si mpaka kwenye kipindi chake toka ni kelele tu yani. Hey, hakuna mpaka anasimama. Anasimama anaanza kuzunguka mle. Mimi naambia mimi si nitavua shati hapa. Vua shati. Sheria iko mikononi. Kwa hiyo Mwijaku, tulia, ushaanza kuonekana wewe ni kioo cha jamii, watu wanakufuatilia. Amekujua Mheshimiwa Rais, mawaziri wangapi wanakufahamu. Kwa kama Mheshimiwa Rais ngazi ya juu ya mwisho imekujua, kuna mawaziri hapa katikati wengi, wabunge wanakufahamu, wakuu wa mikoa wanakufahamu, inabidi utulie.
tulia. Kweli kabisa. Huyu mwingine sasa kwamba all the best, mzee baba. Hongera zako mkuu. Kwa sababu kwamba anasema umebarikiwa sana. Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje? Kaka wewe huna bias. Kwa sababu kwamba tumekosea sisi brother, tusamehe. Kwa sababu kwamba hii nchi bwana. Kwa sababu kwamba mbona mimi nimewahi kutajwa hadi na Mungu. Mwingine sasa kwamba wengine tupo na connection mpya, wengine wapo na tuzo.
Tunapenda zambi. Sawa? Connection ya nini?
Wengine tupo na connection mpya, wengine wapo na tuzo.
Kwa watu washaingia mjini tayari. Kuna wengine wameshaamua kuingia uraiani.
Nadhani huyu hapa anamaanisha kwamba wengine sisi tunahangaika na mambo ya wana connection, wengine wapo na tuzo za heshima.
Connection mpya ile, mshaona hata mimi sio kwake peke yake. Connection kama connection.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.